Tulipokuwa Ikulu juzi, rais wa Chama cha Sheria Tanganyika Harold Sungusia aliwasilisha hoja kwa Mheshimiwa Rais kwamba kuna watu watatu wanashikiliwa, wakili Mwabukusi, Balozi Slaa pamoja na Mdude. Aliomba intervention ya Mheshimiwa Rais aweze kuachiliwa. Na nimeona mijadala mbalimbali kutoka Amnesty International, kutoka kwa wapigania haki ndani ya nchi, pia kutoka kwa wadau mbalimbali kuhusiana na jambo hilo. Wapo ambao wanakosoa kukamatwa kwao, wapo ambao wanaunga mkono kukamatwa kwao. Hekima ni jambo ambalo mtu anapaswa kujifunza yeye mwenyewe kwenye mazingira aliyonayo na kwenye jamii anayoishi. Ukienda nchi zilizoendelea kule, wakati wa sama, mtu kutembea na kichupi mtaani, anavaa tu chupi na sidilia, kule ni hekima. Lakini je, hapa kwetu Tanzania mtu akifanya hivyo, hiyo ni hekima? Kila mtu atamshangaa. Sasa kosa letu, tunataka tutumie hekima ya kimagharibi tuilete hapa. Sisi hapa kwetu kumtukana rais haiwezi kuwa hekima. Kuleta uchochezi haiwezi kuwa hekima. Lakini pia umoja. Wimbo wa Taifa unatukumbusha umoja. Kuigawa nchi kwenye vipande vipande kwa itikadi mbalimbali haiwezi kuwa umoja. Ustaarabu ni kuheshimu tofauti na mkajenga umoja. Mbishane kwa hoja. Watanzania tunahitaji sana amani kuliko kitu chochote. Amani ikitoweka, hatuwezi kufanya jambo lolote lile. Hata mkutano huo utakuwepo. Mkulima hatalima, mfanyabiashara hatafanya biashara. Hata wewe ambaye unatetea uvunjifu wa amani yatakukuta makubwa. Inawezekana ndio ukawa wa kwanza kujeruhiwa au kuumia au kuuawa. Kama sio wewe, basi ni ndugu zako. Katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususani kwenye ibara ya 18, inatoa haki ya uhuru wa kujieleza na uhuru wa kutoa maoni. Iko pale kwenye ibara ya 18 kwa sababu sura ile inaongelea masuala ya haki za binadamu, na uhuru wa maoni ni haki za binadamu. Lakini naomba niwakumbushe Watanzania, uhuru wa maoni sio haki pekee ya binadamu. Kuna haki nyingine ambazo wakati unatekeleza uhuru wako wa kutoa maoni chini ya ibara ya 18 lazima uzingatie hizo haki nyingine. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa kati ya kauli za kukosoa na kauli zinazovunja haki za watu wengine. Kuna tofauti kubwa kati ya kauli za kukosoa na kauli zinazotukana viongozi wetu. Kuna tofauti kubwa kati ya kauli za kukosoa na kauli zinazoleta makosa ya jinai. Kauli zako zikileta makosa ya jinai, ndio uhuru wako unaishia hapo, na tutaanza sasa kukushughulikia. Kwa hiyo kudai kwamba Watu hawa wameonewa, watu hawa wamefanya makosa, sio kweli. Na kuna wengine wanajaribu kufungamanisha kukamatwa kwao na swala la mkataba kati ya Tanzania na Dubai. Hivi vitu havina mahusiano kabisa. Mimi niwakumbushe hivi, kuna watu mimi nawajua walikosoa sana mkataba ule. Mmoja ni Profesa Tibaijuka, hivi amekamatwa. Na hata juzi aliojiwa na vyombo vya habari vya kimataifa akaendelea kukosoa. Ila Profesa Tibaijuka amekosoa pasipo kukiuka sheria yoyote. Lakini hata TLS nao walitoa waraka wao kukosoa. Na TLS inaongozwa na Rais Sungusia, yuko hapa. Sungusia, wewe umekamatwa? Au hata kupigiwa simu kwamba njoo ujieleze polisi? Kwa sababu ulitekeleza haki yako ya kutoa maoni pasipo kuvunja sheria yoyote. Lakini tunafahamu watu wengi tu, kuna kesi ilifunguliwa kule, ilikuwa na petitioners wanne. Yaani hawa ndio wenye kesi sasa, sio mawakili wao, hawa ndio wenye kesi sasa. Kuna bwana Alphonse Lusako, wakili Emmanuel Chengula, Rafael Ngunde na Frank Nyalusi. Hawa ndio petitioners. Yaani hawa ndio wameiburuza serikali mahakamani. Tumesikia yoyote kati ya hawa wamekamatwa? Hakuna. Lakini hata kwa mawakili, kulikuwa na mawakili wengi tu, takribani wanne. Kuna kaka yangu Mpale Mpoki, kuna wakili Philip Mwakilima, kuna wakili Livino Ngalimitumba. Hawa watatu tumesikia wamekamatwa. Kwa hiyo kukamatwa kwa hawa bwana Mwabukusi, Mdude na Slaa hakuna uhusiano wowote na swala la bandari.